Haya ni masala ya dhihar, na dhihar inapatikana katika mambo kwanza baina ya mke na mume, lakini baadhi ya wanazuoni wanasema mpaka kauli ile inatoka kwa mume kumwambia mkewe kwamba mimi wewe hutakuwa mke wangu, wewe kama mamangu. Kwa hiyo hapo ndoa itakuwa imesimama mpaka, kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu ya hivi sasa, ndoa itasimama mpaka alipe kafara, na kafara ndio hiyo tulitaja ambayo ni kubwa sana sana, kuonyesha ukubwa lile kosa wenyewe. Vipi utamfananisha mamako na mkeo bwana? Ni vitu tofauti. Unamchezea mama, unampaka unamfananisha na mkeo katika mambo ambayo hata hana haja. Hii inamaanisha kwamba atakiwa mazungumzo baina ya mke na mume yawe ya kulindwa sana, si kuliopoka ovyo ovyo tu kusema maneno tu, kila maneno nataka kusema kumwambia mke. Kuna maneno mengine ya haramu kama hivyo, na watu wanakuwa wanaona mama anaona kitu kidogo sana, mama anamfananisha na mkeo bwana, jambo kubwa sana. Mimi bwana nikifanya hivi nilale na mama yangu. Maneno gani bwana? Kuna mtu akalala na mama yake? Uone wazi kama ni uongo. Kuna njia ya kusema ya uongo mpaka utumie kiapo ambacho ghairu sahihi, kiapo ambacho si cha sawa. Kwa hiyo kinyume chake, ikiwa ni mke, je, mke yeye akisema hivyo, mimi na wewe mume wangu, mimi na wewe kama vile babako, nakuona kama mimi na wewe nakuona kama babangu, nini hukumu yake? Hapo imetokea khilafu baina za wanazuoni. Jamhuri ulama wale wengi wamesema kwamba bado haijakuwa dhihar. Dhihari mpaka awe mume anasema kumwambia mkewe, kwa sababu hivi ndivyo ilivyokuja ndani ya Qur'ani na katika hadithi zote. Lakini jamhuri vile vile wakakataa, wakasema haiwezekani kuwa ni dhihari kutokana na mke kumwambia mume hivyo, mimi na wewe nakuona kama babangu. Hapana. Lakini hiyo ni kauli jamhuri. Ama katika madhhabu Abu Ahmad rahmatullah alayhi, ambayo ndio kaitilia nguvu Sheikh al-Islam bin Taymiyyah kwamba pia ni dhihari, hiyo pia ni dhihari, lakini ni adhabu kubwa sana hiyo. Ikiwa kwa urahisi ukitoa hukumu kama hiyo itakuwa ndoa ngumu sana. Lakini pia haya masala yamu yazungumzwa pia, wanasema dhihari si mpaka awe ni mke katika ndoa, hata ikiwa katika talaka, talaka rejea pia ukisema hivyo itakuwa ni dhihari. Talaka rejea pia ukishamrejea bado huruhusiwi kumwingilia mpaka utoe kafara. Si masala ya kuchezea haya. Na vile vile wakazungumzia kuhusu sasa ukubwa huu wa kosa hili linakuwa wakati unapomfananisha mkeo na mama tu, au unapomfananisha na yeyote katika maharim. Kwa mfano ukisema mimi wewe kwangu kama dadangu, nini hukumu yake? Hii imeleta ikhtilafu kubwa baina ya wanazuoni. Katika madhhabu, katika kauli Imamu Shafi rahmatullah alayhi, ambayo ni kauli qadim, anasema hiyo bado haijakuwa ni dhahar, lakini walio wengi ndio jamhuri wanasema pia ni dhahari. Kwa hiyo masala khilafia. Jambo wanaokubaliana na kiasi na ndio jamhuri wanasema hata hivyo pia huwezi kumwambia mkeo mimi nakuona wewe kama dadangu pia hiyo haikubaliki. Hayo yote ni maneno ambayo yatakiwa mtu ajichunge chunge nayo katika ndoa. Ndoa si kitu cha kuchezea chezea. Wewe bana wewe na mke mkishakuwa umehamaki tu unaambia unavyotaka, hapana. Kadhalika ikija katika hali, je, hicho kilichoharamishwa ni kumwingilia tu mke baada ya kutamka matamko hayo, au hata kukaribiana naye kwa njia nyingine, kupigana pigana busu na mengineo. Wakakhtalifiana wanazuoni, Alimamu Abu Hanifa na Maliki na kauli moja katika Imamu Shafi na riwaya moja ya Ahmad, wakasema hata hivyo pia haijuzu, madhali ushapigwa marufuku usimkaribie, basi ni marufuku moja kwa moja. Lakini kauli adhhar inda Shafiia, katika madhhabi Imamu Shafi kuna kauli inaitwa kauli adhhar na maelezo mengi ya kifiqhi, Na baadhi ya riwaya katika Malikia wakasema hapana, inajuzu katika habari hiyo, katika hali hiyo inajuzu. Kilichoharamishwa ni kule kumuingilia tu. Haya ni masala ya khilafu, lakini sisi tuna kaida tuliyozoea kuitumia, hiyo tusiache inapotokea masala na khilafu kubwa kama hivi. Tunasema al-akhdhu bilahwati mustahabun khuruj mal khilaf, ubora hivyo hivyo kupiga marufuku, hata kumkaribia kwa njia nyingine pia hairuhusiwi, si katika upande wa kumwingilia tu. Na vile vile ijulikane kafara hii ni juu ya dhima yake mume. Hata kama mume akifa, basi watoto watakaobaki itabidi walipe kafara. Kama ikiwa kwa mfano alimuingilia yule mke hakuwahi kutoa kafara ile katika mali ya mirathi ya baba, lazima itolewe sehemu, itolewe kafara ile iliyotajwa. Kama ni itakuwa ni chakula kwa maskini tu, kufunga atafunga nani mwenyewe kishaondoka, na huyu mtumwa atampata wapi? Mwenyewe hayupo, atampata mtumwa? Haya mambo ambayo yamo katika hukumu utakayosoma hadithi ndefu itakayokuja katika dhihar. Lakini yote haya katika hikma, ndani yake mna hikma nyingi. Kwanza, katika hikma muhimu iliyomo hapa ni kwamba talaka ni uamuzi wa mwisho katika ndoa ya Muislamu, si jambo la kukimbilia tu haraka talaka. Nakumbuka kule nyuma tulisoma sisi kitabu Al-Ila, tukasema kwamba mtu kapiga marufuku kumkaribia mkewe kwa muda mwezi mmoja, lakini bado hajaachika, isipokuwa analazimika tu kwamba ikifika miezi minne arudi kwa mkewe, vinginevyo itabidi alazimishwe na nani, na kadhi, au kama akufuata ndio ndoa itavunjwa. Lakini huko hakuna sababu ya kuvunja ndoa. Na tumesema vile vile nyuma kabisa kwamba miongoni mwa sababu za kutaka ndoa idumu ni kule kupatikana eda na kupatikana talaka rejea, yote kwamba ndoa iwe inaendelea. Lengo la kuoana baina ya mke na mume si kuachana. Kama ilikuwa unataka muachana, msingeoana tu kama mwanzo, si mlikuwa mko mbalimbali. Kwa hiyo hii ni kuweka vigezo ambavyo mtamzuia mtu kufikiria sana swala la talaka. Hii ni hikma ya kwanza. Hikma nyingine ni kwamba mama si wa kuchezewa, huwezi kumfananisha katika hali mbaya kama hii. Umfananishe mkeo na mama kwa nini? Au dadako, jambo ambalo halifai. Na yatakiwa hiyo tahadhari katika mazungumzo baina ya mke na mume, hasa inapotokea hasira. Hasira baina ya nini? Baina ya mke na mume inapotokea ugomvi, hasira yatakiwa watu wajihifadhi naye sana.